Na alikuwa amebeba nguo zake kwenye baiskeli.
Samahani mama. Babe, I'll be in the kitchen.
Ni sawa.
Samuel, umefuata nini hapa?
Sana kwa kunihifadhi huku kwako kwa huo muda wote.
Karibu sana. Na pia mimi mwenyewe nasikia raha kuwa nawe hapa ndani. Nilikuwa naboeka sana peke yangu sana hapa ndani.
Thank you.
Karibu.
Umesikia habari za Josephine?
Kuhusu Josephine, Josephine yuko sawa kabisa. Lakini sasa ni venye alihama. Alihama akaenda kwa nyumba kubwa.
But still sisikii vizuri vile nilimuongelesha na vile niliongelesha bwana yake, si poa.
Ni kweli hapo ulikosea. Lakini kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Na juu uliomba msamaha na mkasameheana na Josephine, mimi sioni kwa nini.
Si mama alikuja ni mgonjwa au hujui?
Ndiyo, mama amekuja, lakini ni ile hamu tu ya kutoka kijijini aje aone mahali mtoto wake anakaa. Lakini simuoni kama mama ni mgonjwa kiasi cha kwamba hawezi hata kujiinulia kikombe na kuweka kwa mdomo mbebe. Hayo tuyaache. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Nimejua janalo. Haya, niambie.
Nilikuwa naomba hata kama ni siku moja nikimbie nyumbani na mimi niende nikaone wazazi wangu. So ndio ni kitambo nionane na wao.
Josephine. Nisikize vizuri sana. Hivi mamangu alikuja tu juzi hapa. Wewe atakushika njia uende. Yamaanisha hata kama mamangu angeje jikoni anipikie, si ndio?
Sina maana hiyo mpenzi wangu. Ndio maana nimekwambia mpenzi wangu, mama si mgonjwa kiasi cha kwamba hawezi hata kujiinulia kikombe na kujishikilia mpenzi wangu. Alafu pia isitoshe, naenda kwa siku moja peke yake.
Mwanangu Pendo, mbona wewe haunywi chai? Karibu.
Asante mamangu. Kunywa wewe, mimi niko poa. Niko poa mamangu.
Asante Pendo. Umeniletea furaha maishani mwangu. Na pia umeniletea na mjukuu.
Asante mama. Sikujua utanipokea hivyo.
Lakini mama, kuna kitu inanisumbua.
Kitu gani mwanangu?
Hivi nitamwona Joshua lini?
Ni masuala ya Joshua. Mimi nafanya mikakati. Joshua atakuja hapa nyumbani. Siwe na hofu.
Lakini nataka kwenda kuishi mjini. Nasikia anaishi mjini sasa hivi.
Nitahakikisha mtaenda kuishi mjini na Joshua ili kumuondoa yule tasa.
Sawa mama.
Wewe usiwe na wasiwasi na usiwe na hofu. Nitahakikisha mtaishi na Joshua. Bora tu
Ya mama hapo. Umesikia?
Hebu jaribu kunielewa na mimi nawe. Yaani masaa tu basi.
Haliwezi. Sawa.
Wacha niongee na Sophie. Hello Sophie. Safi sana. Eh. Oh, uko hapo nje? Ah, sawa, acha nije. Okay. Huyu ni Sophie, acha nimchukue, ananiambia uko hapo nje.
Chukue.
Karibu dadangu. Karibu ingia. Mbona ghafla hivi jamani?
Nilikuwa napita pita tu nikasema.
Ah.
Vipi Joshua?
Poa, na vipi?
Poa sana.
Kwa hivyo utokako?
Salama nashukuru.
Karibu.
Asante.
Hey. Wacha niwapatie wakati mpate kuzungumza.
Haya, ni sawa.
Poa, mimi niko ndani.
Sawa.
Niambie Sophie.
Yaani nilikuwa napita pita hapa hivi nikasema hapana, itakuwa si vizuri nikipita kama siingie ndani.
We, umefanya jambo la maana dadangu.
Yes.
Ni kitambo.
Pendo. Pendo.
Niambie Susan, za muda.
Wa! Pendo. Sina la kuongea. Vile maisha yamenifunza haki.
Iko nini?
Sikiza Pendo, dadangu. Ridhika na maisha unayoishi. Na usiangalie vile wengine wanaishi. Labda ni maisha ya raha.
Sijakuelewa.
Usijali, utanielewa tu.
He, wewe, hebu tuheshimiane. Unajua huyo mama ni mama mkwe wangu alafu namuita mchawi. Hebu tuheshimiane wewe, tuheshimiane kabisa wewe.
Pole basi kama nimekukosea. Lakini ujue huyo mamako sio mzuri.
Mbona ulinifanya hivyo Joshua?
We dadangu, hayo siku tuyaache tu venye yako.
Haya.
Nakwambia mama Joshua yuko hapa ndani. He, alikuja juzi. Nakwambia tangu aingie kwa hii nyumba vituko dadangu. Kila kukicha yani vituko, mara sijui amefanya nini. Alafu kilichoshangaza zaidi ni kwamba alitoka kijijini akija mjini akisema yeye ni mgonjwa. Amefika hapa amepona ghafla.
Kwa hiyo yeye hata sikushtui rafiki yangu. Nilikwambia huyu kumweza ni maombi tu.
Nakwambia ni makubwa. Nimechoka. Mama Joshua anachosha.
Hapana, usichoke. Mimi nilikwambia uombe. Ah, mashikamoo.
Shikamoo wewe.
Sophie, huyu hapa ni mamangu, yaani mama Joshua. Mama, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Sophie.
Sophie.
Vizuri kufahamu mama. Ah, Josephine, mimi hata nilikuwa napita tu kusalimia alafu niende zangu. So hata sitaka sana.
Jamani, si ukae kidogo angalau upate kikombe cha chai dadangu.
Hapana dadangu. Nilikuwa kuna mahali naenda na sitaki kuchelewa. Ni venye tu nilikuwa mtaa yako nikasema huyu nikipita kama sijamwambia itakuwa si vizuri. Alafu pia tunaona nimeingia nimepata kumfahamu mama.
Kweli ya? Kweli.
Nashukuru sana mama kufahamu.
Inaonekana mlikuwa mwanisema.
Hana maana hiyo mama. Ako na haraka kiasi.
Haya.
Haya, kwaheri mama.
Kwaheri wewe.
Kuna kitu nakosa kuelewa hapa ndani ya nyumba.
Kitu gani?
Mbona wewe na Josephine huwa mwagombana tu kila wakati hapa ndani? Shida iko wapi?
Mimi na huyo mkeo, nani wa muhimu?
Mama. Sasa nitakujibu vipi hilo swali? Hata kama ni wewe.
Basi hilo swali kama halina jibu, ndivyo?
Ndivyo nini mama? Ndivyo nini mama? Mama. Najua kabisa wewe ni mamangu. Na yafaa nikupatie heshima ipasavyo. Na pia ukaa ukijua Josephine ni mke wangu. Na anastahili heshima pia.
Heshima? Heshima gani? Ili hali kila siku akipika chakula kimejaa chumvi. Akiniletea maji ya kunywa pia ni chumvi. Mwanangu, hebu jiangalie vile umekonda. Angalia kama kijiti.
Mama, unajua vizuri kabisa huu ni mwili wangu toka utotoni.
Hata mimi mwenyewe nahisi nitaanza kukondea hapa kwako. Hayo tuyaache. Kule kijijini shamba la vamiwa.
Lavamiwa? Ni kina nani wamevamia shamba letu?
Twaenda ama utauliza maswali?
Haya, za wapi tena?
Naenda kwangu baba.
Josephine, wewe ndio umekuja na bado wewe ndio unaenda. Vipi tena?
Ni kweli baba. Nimeona tu nije niwasalimie wazazi wangu. Ni muda mrefu.
Kweli mwanangu, umefanya jambo la busara.
Na vipi kuhusu mwenzako Joshua, anaendeleaje?
Baba, tangu mamake Joshua atoke kijijini na kuja nyumbani kwangu mjini, maisha yamebadilika kabisa babangu. Yaani ndani ya nyumba ni fujo tupu.
Usijali mwanangu, ndoa ni kuvumiliana.
Hey, vumiliana kitu gani?
Josephine? Hata umesema nini?
Umenisikia mama?
Kama nilikubeba mimi kwenye hili tumbo langu miezi 9, basi uamuzi utaufanya wewe.
Nenda zangu. Na kama waja mjini, hakikisha usinilete hizi takataka zako.
Baba.